Sijaona mwingine wa kufananishwa nawe duniani na mbinguni, uko peke yako Yesu.
Jina la Bwana litukuzwe. Hatuna zawadi tunaweza kumpa Mungu wetu isipokuwa tu ya kumtukuza na kumuinua na kumsifu yeye, kwa kuwa yale aliyotufanyia katika maisha yetu hakuna mtu anaweza kayatenda. Kwa hiyo unapoona tunaruka, tunashangilia, tunapunga mikono, ni kwa sababu Bwana ametutendea mambo ya ajabu. Na sisi na watoto wetu na wana wetu hatuna cha kumpa huyu Mungu isipokuwa kumpa shukrani tu. Haleluya. Na ibada hii imewekwa wakfu kwa Bwana. Ibada hii toka tarehe 16 mpaka tarehe 31 imewekwa wakfu maalum tu kwa ajili ya kumuinua Mungu aliye hai. Na ndani ya ibada hii wengi watafunguliwa sana, wengi wataponywa sana, wengi watagangwa sana, wengi watapata connection nzuri ya kuanza mwaka 2025. Wengi watapata mpenyo, watapata mwanga, watapata nuru tunapoanza mwaka 2025. Shangilia Bwana aliye hai! Shangilia Bwana aliye hai! Shangilia Bwana aliye hai! Haleluya! Na Biblia inasema lolote mlifanyalo tunalifanya kwa imani. Ninachoongea hapa ni mambo ya imani. Kama unaamini utauona wema wa Bwana katika maisha yako. Kwa hiyo tumeweka wakfu ibada hizi, tumemwachia Roho wa Bwana tuhudumie. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Please, namna ambavyo mnaongozwa na Roho Mtakatifu, kila nyimbo mnazozileta tunabarikiwa. Kila nyimbo zinazoletwa ziko kwenye mstari unaotakiwa. Makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu hao. Hawaleti manyimbo ya ovyo ovyo, hawaleti manyimbo ya ajabu ajabu. Kila wimbo unaosikia wanapoimba unasikia kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinatembea. Asante wanangu kwa kuwa wasikivu kwa Roho Mtakatifu na kwa tayari kumsikiliza Roho wa Bwana anasema uimbe wimbo gani. Makofi mengi kwa ajili yao.